Natamani ningekuwa mwalimu katika shule itwayo Bunge, na wanafunzi wangu wangeitwa wabunge. Na kabla ya kumaliza vikao vyao ningewapa kila mmoja kazi yake ya kufanya nyumbani, yani jimboni. Na nina uhakika kuwa wangefaulu vema, ingawa sisemi kuwa ni wote. Lakini mmoja wa wabunge ambaye wangefaulu vema ni mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, ambaye kila mawio na machweo akitoka bungeni anashinda na wapiga kura wake huku akitatua kero zao. Leo yupo hapa katika kata ya Ziwani na anafanya haya.
Nipo katika kata ya Ziwani, kijiji cha Mnawene. Leo hii nimekuja kwa wananchi kuwashukuru, lakini pia kutoa ahadi ambazo niliwaahidi kipindi cha kampeni. Katika kijiji hiki cha Mnawene kumekuwa na changamoto kubwa sana ya shule. Watoto wanakwenda umbali mrefu sana kwa ajili ya masomo. Sasa mimi kama mbunge nimeguswa, nimeamua kuja kuwasaidia bati 55, lakini pia nimetoa mbao 150 na mbao zingine 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule. Lakini pia nitoe wito kwa wanakijiji wa Mnawene. Kwanza niwapongeze kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya kwa kuhakikisha watoto wanasoma. Wamejitolea wenyewe wananchi, wameanza kujenga shule. Mimi kama mbunge wao nakuja kuwasapoti. Wasichoke kujitolea. Na mimi kama mbunge wao ninahakikisha nitakuwa pamoja nao na tutahakikisha watoto wanasoma katika kijiji hiki.
Diwani wa kata hii alikuwa na haya juu ya mbunge wao.
Jina naitwa Abdalla Saidi Makame, diwani wa kata ya Ziwani. Leo nathibitisha kupokea vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ujenzi wa shule Mnawene kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini. Kwa niaba ya wanakijiji wa Mnawene, kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, nathibitisha kwamba tumepokea bati 55 na mbao 250 kwa ajili ya kupaulia. Nimewahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba nitavisimamia, nitahakikisha kwamba vifaa hivi vinaenda kwenye makusudio yaliyo.
Kutoka hapa Mtwara, Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.